Mimi naitwa Fred Kwezi, ni race manager wa Goba Hills Marathon, ambapo mwaka 2025 title sponsor alikuwa Chat Soko, so automatically race title inageuka inakuwa Chat Soko Goba Hills Marathon specifically kwa huu msimu wa sita. Ni mbio ambazo zinafanyika once a year. Na nipende tu kusema kwamba ni mbio zinazofungua pazia, sio tu mbio bali pazia la mbio bora nchini. Wengi wanakuja kujipima na mbio zinazofuata, kuangalia kashikashi za Disemba, wote tunazijua. Tunajiachia sana, lakini tunashukuru kwa mwito wa Tanzania wameielewa mbio, wana Dar es Salaam wameielewa mbio, watu wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali, Mwanza, Musoma, Dodoma, Arusha na wengine mpaka kutoka nje ya nchi. Mbio imehudhuriwa na Wakenya, Warusi, Wachina. Yep. Kwa hiyo hii yote ni katika kuunga harakati za kupinga magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kuepukana na tabia bwete. Yep.
Kiongozi, utofauti wa msimu huu na misimu ambayo iliyopita ni upi?
Nachoweza kusema ni kwamba unajua mfumo tunaotumia sisi ni kugeuza challenges into lessons. Changamoto tunazokuwa tunazipata kwenye mbio husika basi zinatufunza kuboresha msimu unaofuata. Kwa hiyo tunashukuru mbio imekuwa bora zaidi, jezi zimeboreshwa, medali zimeboreshwa na hata huduma zimeboreshwa zaidi, ulinzi barabarani, huduma ya kwanza, maji, matunda na hii yote ni kwa ajili ya kudumisha afya na ustawi, kwa sababu moto wa hii mbio ni kuweza kusaidia jamii.
Utofauti wa mbio hizi za Chat Soko Goba Marathon na mbio nyingine ambazo zinafanyika hapa nchini, unaweza ukazungumzia utofauti ni upi? Kwa sababu nimeona idadi ya watu wengi sana wamejaa hapa, ambacho tunazungumza medali, lakini pia nimeona logistic na namna ambavyo kuanzia shughuli mwanzo mpaka sasa hivi inavyoenda. Utofauti wapo unaona ni upi? Yani utofauti wa mbio hizi na mbio nyingine ambazo zimefanyika?
Kuna tofauti nyingi. Chache naweza kusema kwanza, hii ni moja ya mbio mbili pekee jijini Dar es Salaam ambazo ina full marathon, yani kilomita 42.2. Lakini kingine, mbali na taasisi binafsi, hii ni mbio inayoandaliwa na klabu, na sio klabu kama klabu, klabu ya wakimbiaji. Klabu yetu ina manguli, ina watu ambao wamethibitishwa kwenye mchezo wa riadha. Kwa hiyo ndo maana mnaona hivi vitu adimu kwenye hii mbio. Hiyo yote ni matunda ya uzoefu na wataalamu tunaowatumia.
Pengine ili kupata nafasi ya moja kwa moja ya hao washiriki kushiriki katika mbio hizi zilikuwa ziko vipi?
Very easy, very easy. Ndio maana Chat Soko ameingia hapo. Hii ni platform chini ya kampuni ya First Hub ambayo yani ilikuwa ni mfumo rahisi sana. Una chat, kuna namba maalum, una chat, ukiandika tu Goba inakuleta race category, t-shirt size, majina yako hivyo. Kwa hiyo inakupeleka mpaka kwenye muamala, unaweka tu password, inakupa token, na ukienda kwenye sehemu ya kukusanya vifaa vyako vya kukimbia, wana verify, wana scan tu pap, hapo hapo mnaachana. Haina makorokoro sijui nyota mia ngapi, hapana, hakukuwa na kitu kama hicho.
Kwa washindi ambao wameongoza katika mbio zote ukianzia kilomita 5 na kuendelea huko, pengine wanaondoka na nini?
Zawadi zilitangazwa na mtashuhudia wenyewe wakikabidhiwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu, M na K, kategori ya kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Niseme tu kwamba unajua huwezi ukalinganisha na matukio mengine, lakini tunafanya kwa kadri ya kiwango chetu.
Na wito ni upi kuelekea katika pengine msimu unaokuja kwa watu ambao hawajajitokeza, lakini pia kwa watu ambao wamejitokeza na wadau? Ni msimu wa 6 huu, huenda mwakani ikawa ni msimu wa 7. Wito ni upi kwa wadau pamoja na washiriki ambao wamejitokeza siku hii ya leo, lakini pia kwa wale ambao wanakushuhudia kupitia Stein TV?
Wazidi tu kutuunga mkono Goba Roads Runners ambao ni waandaji wa Goba Hills Marathon, wazidi kutumia bidhaa bora za Chat Soko, online platform moja ya kibabe sana. Kwa hiyo ukisapoti hizi taasisi mbili, automatically na mbio inazidi kuwa bora zaidi, na msimu wa 7 mtakuja kushuhudia vitu ambavyo siwezi kuvisema kwenye kamera sasa hivi. Itakuwa ni surprise.